Kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo. Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Pindua Pindua.
Vodacom, power to you.
Karibu mtazamaji wa Global TV Online katika Celebrity Profile, na leo celebrity wetu ni Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu, na haya ni maisha yake binafsi na sanaa. Mimi ni Catherine Kahabi. Wengi wanamfahamu kwa jina la kisanii Lulu, lakini jina lake halisi anaitwa Elizabeth Michael Kimemeta. Alizaliwa Aprili 16 mwaka 1995 jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa baba yake Michael Kimemeta na mama yake Lucrecia Kalugira. Elimu yake ya msingi aliipata kwenye shule ya London Academy alipohitimu darasa la 7 na kujiunga na shule ya sekondari ya Perfect Vision kabla na baadaye kuhamia St. Mary's High School alipohitimu kidato cha 4. Baada ya kuhitimu kidato cha 4, Lulu alielekeza nguvu zake nyingi kwenye kazi yake ya sanaa na baadaye alijiunga na chuo cha utumishi yaani Tanzania Public Service College Magogoni jijini Dar es Salaam, akisomea stashahada ya usimamizi wa rasilimali watu yani Human Resource Management. Kwa upande wa sanaa, Lulu alianza uigizaji akiwa bado mtoto mdogo sana. Akiwa na umri wa miaka 5 tu, aliibua kipaji chake. Alikuwa ni mwigizaji mkongwe Mahsen Awaz, yani Dr. Cheni, ambaye baadaye aligundua kwamba ana kipaji. Hivyo alimchukua na kumpeleka kwenye kundi la sanaa la Kaole. Akiwa chini ya Kaole Sanaa Group ndipo nyota yake ilipoanza kung'ara, kwani alishirikishwa kwenye michezo ya kuigiza ambayo ilikuwa ikirushwa na kituo cha runinga cha ITV na TBC, ikiwemo Zizimo, Dira, Sayari, Tufani, Tetemeko, Baragumu, Gharika, Taswira, Demokrasia na mingine mingi. Kwa upande wa filamu, mwaka 2005 ndipo Lulu alipoanza rasmi kuigiza filamu. Kazi yake ya kwanza ikiwa ni Misukosuko. Ni filamu ya mipigano iliyochezwa na mkali wa filamu za mapigano Jimmy Mponda, akiwa na Seba na Salama Salmin yani Sandra. Mbali na filamu, Lulu amewahi kushiriki pia kwenye mchezo wa kuigiza wa redioni wa Hapa Hapa mwaka 2009, ulikuwa ukiandaliwa na Media for the Development International Tanzania yani MFDI, ikiongozwa na Jordan Riber na kurushwa na Radio 1 Stereo. Filamu nyingine alizoshiriki ni Family Tears, Ripe of Tears, Oxygen, House Boy, Woman of Principle, mpaka sasa akiwa amecheza filamu zaidi ya 30. Agosti 2013, Lulu alizindua rasmi filamu yake ya Foolish Age Event iliyofanyika kwenye ukumbi wa sinema za Mlimani City, hivyo akiwa ni mara yake ya kwanza kufanya kazi kama producer wa filamu hiyo. Filamu hiyo ilimpatia mafanikio makubwa, kwani ilimteua kuingia katika shindano la Zanzibar Film Festival yani ZIFF mwaka 2014 na baadaye ikashinda katika People's Choice Award yani tuzo za watu katika kipengele cha filamu iliyopenda zaidi mwaka 2014. Mwaka 2015 Lulu alitoa filamu nyingine, Mapenzi ya Mungu, akiwa mwongozaji wa filamu hiyo, ambayo nayo kama ilivyokuwa filamu ya Foolish Age ilimpatia nafasi ya kuoneshwa kwenye tamasha la filamu la kimataifa Zanzibar International Film Festival. Kama hiyo haitoshi, filamu hiyo ilimtambulisha kimataifa na kushinda tuzo ya Africa Magic Viewers Choice Award 2016 katika kipengele cha filamu bora ya Afrika Mashariki. Uhusiano wake na Kanumba. Steven Kanumba ni jina ambalo halitasahaulika kirahisi kwenye tasnia ya filamu za Bongo na Afrika Mashariki. Alikuwa ni mwigizaji mwenye kipaji cha kipekee aliyewezesha filamu nyingi za kibongo kupaa katika levo za kimataifa na kuiletea heshima kubwa Bongo. Kanumba alifariki dunia Aprili 7, 2012 katika tukio la aina yake, huku Lulu akitajwa kuwa mtuhumiwa namba 1 wa kifo cha Steven Kanumba. Kabla hatujatazama Kifo na jinsi kifo cha Kanumba kilivyotokea na namna Lulu anavyohusishwa na tukio hilo, ni vizuri tungeangazia zaidi kutazama jinsi wawili hao walivyokutana na kuanzisha mahusiano yao. Mwaka 2000 wakati Lulu akipelekwa Kaole Sanaa Group, tayari Kanumba alikuwa ni msanii wa kundi hilo pamoja na wasanii wengine wakiwemo Vincent Kigosi Ray, Luthi Suka yani Mainda, Ndumbangwe Misayo, Tea, Blandina Chagula, Johari na wengine wengi. Ni katika kipindi hicho ukaribu wa wawili hawa ulianza na wote wakiwa wasanii wakali na wenye kucheza tofauti tofauti huku wakiwa na umri tofauti. Waliendelea kufanya kazi zao kwa pamoja wakionyesha michezo mingi tofauti tofauti ya runinga kwa pamoja. Siku zilizidi kusonga mbele, Lulu akazidi kuwa mkubwa kimwili, kiakili na mwenye mvuto kisanii na hasa katika filamu za kibongo alipoanza kupata umaarufu mkubwa. Wawili hawa walikutana katika filamu ya Family Tears kukiwa na mastaa wengi kama vile Wema Sepetu, Jacqueline Wolper na Richard Besdedoubt. Wawili hawa pia walionekana pamoja kwenye mfululizo wa filamu kadhaa zikiwemo Lost Twins, Taste of Love, Life of Tears, Unfortunately Love, Crazy Love na nyingine kibao. Awali uhusiano wao ulikuwa kama mtu na msanii mwenzake na baadaye mtu na mdogo wake. Mwisho wakaishia kwenye uhusiano wa kimapenzi ambao ndio uliokuja kuwa chanzo cha kifo cha Kanumba. Je, nini kilitokea? Usikose kufuatilia mfululizo huu wa kipindi maalum kumuhusu Elizabeth Michael almaarufu kama Lulu. Mimi ni Catherine Kahabi. Usiache kusubscribe Global TV Online kwenye YouTube channel yetu Global TV Online, ulipo tupo mubashara.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.